Bro.
Unajua kenye unafanya ufanye poa bro.
Bro, chill maze. Acha hizo bro.
Unajua kenye unafanya nini?
Acha hizo bro. Unajua kupigana haileti maana bro.
Sisi let me okay.
Bro. Tafadhali hizo bro. Chill, chill. Bro.
Babe, pole.
Chill. Flexi.
What I can tell you, baby. Actually tulichoanza lazima tumalize. Si unajua tu mahali tulitoka tafika. So hii story sijui ilikuwa ya nini hiyo mara moja kupatiana mara moja sasa.
Babe, I'm sorry. Sitarudia tena.
Kwa sure.
Sure. Alafu, I promise to love you forever. Hiyo tu ilikuwa mistake ya kwanza na mwisho.
Ya kupenda.
Si kuwa ya kupenda, ilikuwa by mistake.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Kila siku nasemaga yeah, to clean the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo ni sehemu ambayo umeizoea sana, ni sehemu ambayo nilifanyia loyalty test fulani ambayo ilikuwa na tashwishi mingi, watu wakapigana mandondi, wengine tukanyongwa nyongwa, lakini tuivumilia because unajua wakati mwingine mahusiano, mtu akiwa kwenye mahusiano na apate mpenzi wake anamcheat, anakuwa ni ana hasira sana. Hawa ni watu fulani ambao niliwafanyia loyalty test juzi tu, na bado kama hujaangalia hiyo loyalty couples test, nitakuwa naeka hiyo link kwenye comment section, angalau nitaipin hapo uende uiangalie venye ilikuwa, na pia subscribe to my YouTube channel bana. Unajua bila subscription yako pia itakuwa kama hujanitendea haki, lakini asante pia sababu unakuja kuwatch channel yangu, unafanya kila kitu ambacho kinafaa. Na sasa hebu nianzie na huyu mama leo hapa. Mambo, uko good?
Poa.
Leo umeonekana mtulivu sana.
Kutulia tu.
Mambo vipi bro?
Mimi niko fiti manze.
Uko fiti kabisa.
Mimi niko poa.
Uko sure hujafunjwa roho?
Sasa inabidi tuzoee. Tuzoee tu juu inabidi tu inabidi.
Okay, unajua mi nimewaita hapa tuongeleshane na ni vizuri sana ujaenda Nairobi bro.
Mimi niko tu like si nilijua tu lazima singeenda mahali juu tuliongea actually. Tuliongea.
Nikwambia utulie kidogo. Unaona venye nilikupigia jana ile siku jioni nikakupigia simu nikakuongelesha nikwambia unajua hasira hasara na hasira haifai bro. Unakumbuka?
Nakumbuka mwanzo unajua sasa hiyo hasara ndo sikuwa nataka. Juu niliyompata kumlose tena like acha tu hiyo story mingi hadi.
Maze naelewa mama leo. Yeah, unajua last time uko mtu ambaye ni mkweli, ambaye ni ako straightforward, ulituzungusha ukituambia yule love alikuwa ni best yako, mnachat tu, yani ile hali ya kujiburudisha.
Yeah, nilisema hivyo.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya unadanganya?
Nilijua atakasirika ajam na sikutaka akasirike. Sipendi akikasirika, sitaki kumhurt. Yeah.
But si unajua mami leo tayari ushamwati because ulimcheza. Mbona usingekuwa mtu ambaye ako loyal at least ndo mambo yawe yente yente, yani mambo ya kwetu shwari.
Ilikuwa tu by mistake na ilikuwa once. Si, ilicome tu abruptly, so sikutarajia itakuwa hivyo.
So you mean huwa mnakulanaga na huyo sijui huyo love, ulikuwa umemsave love?
Ilikuwa tu once.
Bro, unacheka. Okay, sitaki kuamsha hizo vitu eti mkosane. Mi sina ile roho mbaya eti mkosane because unajua nimeongelesha kwa muda, nimeongelesha na unaona vile imekuwa. Na wewe ni mtu ambaye nimuelewa sana because uliamua kumsamehe. Ni kitu gani ambacho bro kilikusuta kabisa ukaona umsamehe huyu mpenzi wako?
Unajua actually mimi nimekuwa hivyo. Unajua kitu ni ile iko magic design. So actually I do nasemanga tu love is something magic, something beauty and magic. So like mmepata hiyo moja na venye tulipatana hiyo process yote like singetaka kumlose like getting kama yeye tena unajua tena ingenitake tena muda juu ni kuchambua tu unajua kupata hiyo moja legit moja ni fiti. Unaona like wasichana ni wengi lakini tuko na kunguru ndani yao na ng'ombe. Lakini sasa moja actually kumpata ilikuwa tu so like singetaka kumlose nikamsamea tu.
Yeah.
Yeah.
So unasema uko unataka kumlose, that's why you forgave her.
So like ni wa maana tu like place amenitoa. Sitaki like tena nianze tena kukimbia tena wengine nianze kuchase. Kwa hivyo hivyo tu.
So I thought ulimsamehe because she was apologetic bro.
Ah, hii hapana.
Was she apologetic maybe?
Of course, but the whole ile kitu kubwa ya maana ni place tu amenitoa, place tumetoana, like ni fiti, so singetaka kumlose.
Yeah, sure. Mamilo, unaweza fanyaje? Uko na uhakika huwezi rudi maybe uanze kumcheat tena maybe? Sijakuuliza kwa ubaya, lakini nataka kujua hivi ni kweli umeamua kabisa utakuwa loyal kwa huyu mpenzi wako?
Siwezi mcheat tena na haikuwa ni mcheat. Nasema tu ilikuwa kibahati mbaya. That's why ika happen hivyo. Sitamcheat tena. Yeah.
So umemwassure kabisa huwezi mcheat?
Siwezi. I promise.
You promise?
Yeah.
Okay, kidogo niwaambie tuende kwenye padlock of love, lakini pia ushasikia kitu ambacho kinaitwa padlock of love?
Yeah, nimesikia.
Ulisikia wapi?
Iko Kilifi.
Iko Kilifi. Na eh?
Sipelekwa hapo.
Wewe hujajua bado hujajua?
Sijajua hiyo actually, si mnipeleke hapo.
Unataka kupelekwa?
Actually kama lo.
Okay, so mimi nitaweza wapeleka kama mtaamua. Huyu amesema naijua, huyu amesema hujui. Okay, padlock of love sitaki kuizungumzia sana because hiyo ni inafaa ni kwa wale wapenzi ambao wameamua kufanya hivyo, because ni wengi sana tumechukua kwenye padlock of love. Mengine amekuwa mengi sana, imeleta story mingi, lakini pia cha muhimu zaidi ni mapenzi ya kweli, unaelewa? Because unajua ukienda kwenye padlock of love alafu uanze kumcheat mpenzi wako, haitakuwa vizuri, unanielewa?
Yeah.
So are you ready to ende maybe tufunge kufuli kwenye padlock of love?
I'm ready.
Are you ready?
Yeah. Niko ready.
Kwa sure ama tena utaendelea ile kazi yako.
Ah, siwezi. I'm ready.
You ready? So huwezi mcheat tena kabisa mpenzi wako?
Siwezi. Siwezi.
Okay, mimi kitu ambacho nitaweza waambia tafadhali, unajua kucheatiana ina maana because unafunja moyo, na pia kuna jamaa unaanza kucheza cheza, unakuwa na wanaume wengi huko nje ama wanawake wengi pia. Hapo sasa unakuwa unajichangia msingi mbaya, na sasa mpenzi wako hatakuamini tena, unaona? Alafu kitu kingine pia kuna magonjwa, unaona? Wakati mwingine tunafanya loyalty couples test, watu wanasema ah, mbona mnaharibu ndoa za watu? Hapana, wakati mwingine tunasaidia because sisi tunataka watu wakuwe very loyal, angalau wajue venye wanajilinda, wajue vile kila kitu kinakuwa, kuliko kurukaruka huku na kule, maybe wapate wako washakuwa wagonjwa na ni kitu ambacho sio kizuri. Mamilo. Yeah. So na mengi ya kuambia, lakini si ni na mengi sana ya kuzungumza na nyinyi. Na bro, mi ningeomba sana ikuwe kama umemsamea kutoka moyoni mwako.
Manze nilimsamea, like si story ya kuongelea leo, nilimsamea tu hiyo siku na ikaisha. We are doing good.
Na sasa bro, ulilala wapi? Because hiyo time ulikuja, uliniambia ulikuja kwa ajili yake, venye tulikuwa tuongea hapa kwa kamera, ulisema ulikuwa umekuja kwa ajili yake mwenyewe.
Of course nilikuwa nimekuja juu yake, so tukaboekeana, akakuwa shit hiyo siku, lakini nilikuwa tuna plan kama mwanaume, si unajua mwanaume cheza tu kama wewe. Nilikuwa tuna plan yangu, niko fiti.
So ulikuwa umebeba madola ya kutosha.
Nilikuwa tu nilikuwa nimejihami tu.
Ulikuwa umejihami. So ni kitu gani kilikuleta maybe huku Kilifi? Sababu ya Valentine, sababu
Actually si Valentine actually, juu ningesema nimekuja juu ya Valentine, maybe Valentine ikiisha, kama leo itaisha, ningeenda, but ama ningeenda hata ile siku, but nilikuwa tu nimemkujia yeye. Valentine ni kitu tu ingine supplementary.
It's like a supplement.
Like si kitu ilinifanya nikuje.
Yeah. Mamilo amekupa zawadi ya Valentine, maana leo ni Valentine's Day.
You know, singempea.
Eh?
Singempea.
Kwa nini bro, na ulikuwa umemsamehe?
Budget manze, sio ile siku alicheza kama yeye na mimi nilicheza kama mimi.
Mamilo, so hujapata Valentine gift
Sasa maybe next year.
Sasa si unajua nilimess up, so sikuwa natarajia.
Next year itafanya tu fiti. Next year ni fiti kwanza.
Nilikuwa nimekosea.
next year? So
Na maua ni ya nyuki. So singefanya kazi kama hiyo. Singefanya hiyo
in short maybe mngekuwa kwenye ile hali ya kutovimbiana, kutokasirikiana, so bado ungempatia zawadi.
like ungejaribu tu ninyang'anye nyuki maua nimpatie. Hiyo story. Cha kwanza kaa hivyo kidogo, next year ni fiti.
So ni aje sasa nikuulize sasa, unajua wewe Mamilo, mbona hujamsurprise nini?
So unajua ni kawaida ya mwanaume kwanza kumsurprise. Kuni surprise. Yeah.
So huwezi msurprise wewe?
Siku ingine.
Huwezi msurprise wewe?
Nitamsurprise but si a must ikuwe Valentine's. Maybe hata kesho. Masiku iko birthday yake. Nitamsurprise.
Inafaa umsurprise pia, unajua ajisikie mtamu, ajisikie sukari sukari.
Nitamsurprise. Nangoje tu kidogo.
Okay, ni ombi langu nyinyi mkae pamoja milele. Unajua kukosana kosana ama kuchitiana chitiana italeta shangwe bro.
Manze,
Na wewe usije ukafanya kama revenge uanze kuchezana kule nje because ashai kucheza pia.
mi siwezi like, I have no time for that shit. Yeah, mi niko fiti like nilimpata like acha tu a reason.
Yeah.
Yeah, reason up na mimi nakuwa fiti, mi sina hiyo time ingine.
Sasa nikuulize bro, mliongea na huyo best yenu, huyo best alafu angalau ndo mkaamua kabisa huyo best atoke katika maisha yako, ama ilikuwaje mpaka ukaamua kumsamehe? Ilikuwaje mpaka akaamua kukusamehe huyo best ambaye ulikuwa unasema mnakulana naye? Ili happen aje mpaka mkaacha mpaka huyo akaamua kabisa kutoka moyoni mwake akusamehe? Ama mlimpigia simu kamuongelesha akamwambia hutaki story zake?
Nilimpigia simu nikamwambia ndio the cause tumeachana na chali yangu. Nikamwambia tu atoke kwa maisha yangu na hivyo akadecide tu hivyo akatoka. Nowadays tu ni mtu wa kumsalimiana na kupita. Hakuna kitu ingine.
Hivi ni kweli bro?
Yeah, anaongea tu ukweli.
So ulimuongelesha pia?
Tulibonga alafu tukasort hiyo issue. Ikakuwa fiti.
Vile inafaa manze. Unajua hiyo ndio furaha yangu. Mimi unajua watu wengine wanasema sifanyi follow up. Wakati mwingine nafanyaga follow up chini ya maji. Huenda sijawaambia ama sijawafuatilia, lakini hawa ni mimi watu wote ambao nawafanyia loyalty couples test chini ya maji naenda nawafuatilia, nawaambia tafadhali iwe hivi na hivi. Kama kuna ile ina force kabisa nilete kwenye kamera tena niwaletee mjue vile mambo yanakuwa. So mmesema tutaenda kufunga kufuli kule kwa loyalty, not loyalty, padlock of love. Inapatikana tu Kilifi vile umesema. Nani alikuambia Mamilo?
Maybe alipelekwa na huyo mwingine. Haikuwork.
Tulikuwa tu tumetembea huko na marafiki kahai kadogo. Si uko Old Ferry, yeah.
Holy fuck.
Tukatembea huko ndio tukaona. Hakuna mtu alinipeleka.
Lakini si umesema ulienda na marafiki?
Marafiki madem.
Okay, so mimi ninaonelea ni vizuri tuende padlock of love. Tufunge kabisa angalau. Unajua hii si kufunga tu, ni kufunga ile haina haja, hakuna kufungua.
Na kufungua.
Mkishafunga hiyo ni kama ni ahadi fulani, unaona? Unaweka ahadi fulani, ukishafunga ni basi, unaona? Mnakula ahadi, mnaambiana mambo mazuri hapo, mnaambiana vile mnapendana, sawa? Sasa mimi nataka umwambie kitu kimoja mpenzi wako bro. Keti hapa katikati. Unajua nimewapatia, nimekaa katikati sana bwana. Sijui ni keti hapa. Sijui ni keti hapa. Hebu sasa mwambie mpenzi wako maneno mazuri, maneno matamu.
Sasa mbona nimwambie anaenda alikosa.
Nyote inafaa mwambiane because ushamsamehe, inafaa mwambie maneno mazuri matamu kidogo angalau I enjoy afe.
Hiyo itakuwa shit ningeanza kwa maneno mzuri. Just like acha tu ni wawe like just reason up.
Aizi. Si mbaya.
Hivyo hiyo itakuwa
Okay, mimi nataka umwambie maybe vile unampenda, hujanielewa vizuri. Mwambie vile unampenda na maybe your plans kuwa na yeye vitu. Usiogope kumwambia maneno mazuri mtoto wako, mpenzi wako.
si mtoto.
Mpenzi wako mali safi.
And sasa nitamwambia actually what I can tell you baby. Actually tulichoanza lazima tumalize. Si unajua tu mahali tulitoka tutafika. So hii story sijui ilikuwa ya nini hiyo mara moja kupatiana mara. Okay, si mbaya pia mara moja tu. Lakini actually tutafika tu actually vile tumeplan. Let our plans like it's fine tu hao watu wa loyalty test ifanye hiyo stuff iishe. Si tuko, si unajua place tunaenda. Tunaenda wapi? Actually like, and I promise you good. I promise you like, I promise you settle. Ni sawa.
Sawa.
Sitatanga tanga. Niko tu na wewe tu. Vile vile tuko na wewe.
Mamilo hebu sana pia mwambie maneno mazuri ukimwangalia vizuri hivi.
Okay, babe, I'm sorry. Sitarudia tena.
Kwa sure.
Sure. Alafu, I promise to love you forever. Hiyo tu ilikuwa mistake ya kwanza na mwisho.
Ya kupenda.
Si ilikuwa ya kupenda, ilikuwa by mistake. Sitarudia tena, I promise. I love you.
Love you. Hebu hug kidogo kwanza. Unajua nijue kabisa hiyo ni mapenzi ya kweli, mapenzi ya mitarodadi. Hebu hug kidogo bwana.
Hebu mwambie love you tena.
I love you.
I love you too.
Hey, mazee nimeenjoy sana na mimi ningetamani sana iko hivyo milele. Sawa Mamilo na brothers.
Sawa.
Mzee.
Nimeenjoy sana, nimebambika sana because ombi langu si eti nikifanya loyalty test ni muachane, hapana. Ombi langu ni kufanya kitu alafu mrudiane, msameane, na binadamu yote ni anafanyaga makosa.
Sawa.
Nimeenjoy sana mazee na nashukuru sana, sorry, nashukuru sana kwa muda wenyu. Na sasa umesema tunaenda Padlock of Love hapo Old Ferry tufunge kabisa.
Manze mimi nataka hiyo. Alafu kinaenda nayo. Kinaenda nayo.
Kina?
Ki ufunguo mimi naenda nayo.
Oh, ufunguo huwa tunatupaka kwa ocean.
Oh, inatupwa.
Eh, inatupa kwa ocean because hiyo ni kama kufunga kabisa.
Guy. Na akiendelea mchezo singefungua.
Asitaendelea.
Hawezi endelea, hawezi endelea.
Okay, ni sawa tunaweza enda.
Sawa. Tutapanga siku alafu tuone vile itakuwa, si ndio?
Yeah.
Uko ready Mamilo?
Niko ready.
Hicho ni kitu ambacho unafaa uamue kutoka moyoni mwako, sawa?
Niko ready.
Mame, bro, uko ready kabisa kutoka moyoni mwako?
Mimi niko ready basi. Kama hataniacha, na mimi sitamwacha. Twende mbele.
Sawa bro. Mimi asante sana. Acha sasa nipige nini yangu hapa tukifunga funga. Mazee nimeenjoy sana because nimewafanyia wote wamezisameana, watu ambao wamerudiana, kitu ambacho kimenifurahisha sana because kila mtu amekuwa na moyo wa kusamea mwingine because sisi binadamu tunakoseaga, na yeye mwenyewe wamesema twenda kwa Padlock of Love tufunge kufuli na waamue kabisa ni kuishi milele katika haya mapenzi wakiwa pamoja. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi, nikizungumzia mtu mbadi jua ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa, ni Jumiot. Jumiot pia anaitwa Jumiot KE pale YouTube, enda kaangalie vitu anafanya, anafanya comedy ambayo ni nzuri sana, itaweza kuburudisha sana. Pull up maze, pull up, pull up, pull up.